Bless you. Tunapozidi kujiandaa kumaliza mwaka na kuvuka mwaka mwingine, I want to talk about the living hope. The living hope. Kuweka tumaini ambalo liko uhai. The living hope. Nilikuwa ninatazama the meaning of the living hope na nikajua hope is the confidence of waiting. Hope is a confidence of waiting, a confidence of expecting. Ni ule uwezo ambao unakuwa nao katika kugojea, kwa sababu hope ni tofauti na imani, kwa sababu faith is the substance of things that are hoped for. Ni uhakika wa mambo ambayo yatarajiwayo. Nalo tumaini ni uweza, ni ujasiri, ni nguvu, ni neema, niite ni neema ya kungojea ulichokiona katika imani. Bwana asifiwe sana. Na katika maisha ya mwanadamu kunazo vitu nyingi sana ambazo zinaua tumaini. Tumaini la mwanadamu linaweza kufa. Na the most frustrated man is a man who has lost hope. Kwa sababu ukiwa umepoteza tumaini, basi wewe hauna nguvu ya kungojea kijayo, ya kungojea kile Mungu anaenda kuachilia katika maisha yako. Na so many people saa zingine wanapitia challenge. For example, mwaka huu 2019 kuna watu wamepitia hali ngumu sana, zikawafanya wapoteze tumaini lao katika Bwana, likawafanya nguvu ya kungojea Mungu ishuke, ikafanya mioyo yao itembee ikiwa imeinama, wakapoteza tumaini lao na Mungu. Hata wakisikia ya kwamba our God is faithful, wanashindwa, how faithful is this God? Is this God faithful only to some people? Is this God a faithful God to a certain group of people? Wanapoteza tumaini. But hear me, tunapofunga mwaka, I have a message for you. Usipoteze tumaini lako. Ujasiri wa kumngojea Bwana usiruhusu upotee, kwa sababu yule Mungu aliyekuwa hata wa sasa is the same God. Yule Mungu hawezi akabadilika. Kama aliwabariki watumishi wake, even now he will still bless you. It's only he is taking you to a process. Anakupitishia katika process, katika hali fulani, katika utaratibu fulani, because our God is a God of process. Ni Mungu wa kufuatisha watu katika majira tofauti, na sababu ya kupitishiwa kwenye majira tofauti sio ili wewe ukufe, sio wewe uishe, lakini ni Mungu aliyekuita yeye mwenyewe